Karibuni sana kwenye Black Mind Production Media, na siku ya leo tuko na stories ambazo zimekuwa zikiendelea hapa kwenye mitandao ya kijamii, na imekuwa ni story ambayo ni ya Jubaland, ambao ni ya maaskari ama polisi ambao wame occupy side ya Mandera hapa nchini Kenya, na imekuwa ni wasiwasi sana, manake watu ama Wakenya wamekuwa na wasiwasi wakisema wale jamaa wa Jubaland wataweza kuingia nchini Kenya, na Jubaland iko South Somalia pale side, na unapata imeguza mpaka side ya Indian Ocean. Sasa Wakenya wamekuwa wakilalamika sana wakisema wanajeshi hawa wamekuja nchini Kenya kama vile wana occupy, na siku ya leo wameweza kuongea wakaweza kusema wanashirikiana na nchini Kenya, lakini watu wa Mandera wanasema wanafaa kupewa security juu ya wale jamaa jinsi ambavyo wameweza kuoccupy ile side ya Mandera. So kumekuwa na kitu ama rumors mingi zikisema mara wanajeshi wa hapa nchini Kenya wanajua hii kitu ama president wa Kenya anajua kitu ambacho kinaendelea hapa nchini Kenya. So na imekuwa watu wengi wakisema wale jamaa wataweza kutoka that side wakuje wakishuka mpaka waingie kwenye Nairobi, na itakuwa ni vita itaweza kutokea. Na watu wa Mandera wameweza kulalamika sana wakiomba serikali iweze kuingilia kati ndio iweze kufukuza hawa jamaa ambao wanatokea side ya Jubaland ambao ni Juba Forces, wakisema wameintrude hapa nchini Kenya na wakaweza kuingia bila idhini yoyote, bila kitu yoyote, bila makubaliano yoyote. But wao wameweza kuongea na government ya Kenya wakasema wanashirikiana. Watu wa Mandera wamekuwa wakisema ni sababu gani wamekuwa wakifanya hapa nchini Kenya, wanaingia kwetu ama kwenye Kenya kwa sababu gani? Na hizi ni vitu ambazo mpaka Rigathi Gachagua alikuwa amewahi ziongea pale awali, na akaweza kusema kuna majamaa wamekuwa wanatokea side ya Jubaland, na akasema Rais William Samoei Ruto anashirikiana na wale majambazi, na inakuwa ni kesi sana, manake Gachagua amekuwa watu hawamuamini, but vitu kama zile zikitokea ndio anaweza kukuja kwenye macho ya watu na watu wanaweza kukua wakimuamini. So kwa vitu kama zile ni vitu ambazo zinafaa kukua ziko na agreement between ya nchi kama Jubaland na Kenya. Unapata kunakuwa na agreement fulani, ndio vitu kama zile zinaweza kukua zikitekelezwa, ama wanajeshi wanapewa ruhusa ya kukua wako kwenye Kenya. Lakini sasa hivi wameteka hivi, unapata Kenya ni kama inaweza kutekwa na watu ambao wanatokea pale Jubaland, na ni kitu ambayo ina bring hofu sana kwa watu ambao wanatokea Mandera. Na kuna wengine wanasema pale shule hazifanyi kazi, kuna watu ambao wameweza kuuliwa, kuna wale wanasema but ukiangalia kama watu ambao wamezungumza na local TV kama wa machifu wa that side, kuna wale wanasema masomo inakuendelea kawaida, kila shughuli inaendelea vizuri kawaida, na kuna wengine wanasema mpaka hakuna biashara inakwenda, watu wakihofia wanajeshi hao wanaweza kukuja wawa attack. So vitu ni mingi zimekuwa zikiendelea pale that side of Mandera ni juu ya hawa wanajeshi ambao wanajiita Jubaland Forces. So tunasubiria tukiona, but tunasema kusikuwe na taharuki, na watu pia kama ni wao waweze kurejea pande yao, manake wakati mwingi ukipata watu wanaingia kwenye nchi yenyu itakuja baadaye unasikia ni vita inatokea, ama wakiambiwa warudi kwao unapata hawarudi na inakuwa ni vita inatokea. Na sasa hivi Jubaland Forces wameweza kuwasiliana ama kufanyiwa interview na local TV station hapa nchini Kenya, na wakasema wanashirikiana na Wakenya. But sababu ni gani? Sababu hapa ya kushirikiana ni gani haswa? Wao kutoka that side yao na kukuja kwenye nchi yetu na kukua wameintrude na kuingia ndani. So hiyo ni kitu ambayo haitaki ama watu wanaweza kuikataa, watu wameweza kuipinga sana na watu hawaikubali kabisa. Waziri wa usalama Kipchumba Murkomen pia ameweza kujitokeza na akasema watu ambao wako kwenye nchi kwa waliingia kwenye nchi wanafaa warudishwe kwao. So hizo ni kati ya vitu zingine ambazo zimekuwa CS akisema, na watu ambao wameingia kwenye nchi bila kujulikana wataweza kurudishwa kwao kama watu wa Jubaland. So vitu zinazidi kuchemka, na pia tunagojea sana na tunaombea nchi yetu ikuwe na amani, na tunaombea kila mtu ambaye yuko Mandera pale kusikuwe na majanga ambazo zitaleta vita pale kwao. Kama ni kulala walale salama, wasikuwe na vita yoyote, na kama ni watoto pia wasome salama. So tunaomba serikali ya Kenya iweze kuingilia, manake wakijaribu kulala tu kidogo utapata Kenya imeweza kutekwa na utapata Kenya imeanza kukua na vita kama Sudan, ile ya Sudan yenyewe ama South Sudan, na utapata country haitakuwa stable, manake vita itakuwa ni mbaya. So watu wengi wameweza kutweet vitu tofauti, wanasema hawa jamaa wakipewa nafasi watakuja mpaka Nairobi ndani na itakuwa ni vita zaidi na zaidi. So tunazidi kuwaombea watu wa Mandera, kusikue na vita, kusikue na mambo ambayo itasababisha familia ziweze kuumia, na wazidi kujipa moyo, manake serikali ya nchini Kenya pia itaweza kuangalia ni nini inakuendelea pale, ama imeweza kukua ikiona ni nini, na kama pia ni deals ambazo government ya Jubaland imeweza kufanya kama venye watu wanasema, waweze kukuja ama rais aweze kujitokeza na aweze kusema tuko na deal fulani, watu wasikuwe na wasiwasi, na hawa watu tumewaweka hivi na hivi na tutawaangalia hivi na hivi na hivi na hivi, ndio watu ambao ni wa Mandera County wakuwe na amani. So naitwa presenter Nillan ama Dr. Benny nikiripotia ndani ya Black Mind Production Media. Na pia kwenye video kama hii tunaomba mafans wa Black Mind Production muweze kushare, muweze kulike na kusubscribe zaidi na zaidi, ndio tuweze kufika kwenye level za kimataifa, na pia tudumishe amani kila kona tuweze kudumisha amani, kusikuwe na vita za kikabila, kusikuwe na vita ambazo zinatoka kwa jamii tofauti kupigana na jamii ingine, ndio Afrika ikue vizuri vizuri, kusikuwe na ubora fulani wa kusema si tunaweza kuwapiga wao wanaweza kutupiga, manake zile vitu huwa hazijengi na hazileti vitu ambazo ziko sawa. So mkuwe mmebarikiwa siku zote na muweze kushare kama venye nimewaambia na kulike na kucomment.